Tukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV Online pekee.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Alfatah TV, karibu katika kipindi chetu cha Polisi Wetu. Na leo hii hapa studioni kwetu tumetembelewa na mgeni ambaye tutazungumza naye. Kwanza moja kwa moja leo tutazungumzia swala la usalama barabarani hususan katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Na mgeni wetu katika siku ya leo ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi ndugu Musli Kheri Dalali, lakini pia ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kaskazini Unguja. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana studioni kwetu. Moja kwa moja tuende katika mada yetu ya leo kwamba tunahitaji tujue hali ya usalama barabarani katika mkoa wa Kaskazini Unguja upoje?
Asante ndugu mtangazaji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa kwa ujumla wake hali ya usalama barabarani mkoa wa Kaskazini Unguja iko tulivu, inaridhisha kwa kiwango kikubwa sana, ingawaje kuna matukio madogo madogo ya ajali za barabarani ambazo nyingi zao kwa kipindi hiki hazijasababisha vifo vya binadamu. Tunapolinganisha kwa kipindi hiki na kipindi cha nyuma, kwa mfano mwezi Mei wa kutoka Januari to Mei mwaka 2022, kwa maana mwaka jana, takribani ajali 22 zilitokea, na katika ajali 22 hizo ajali za watu wanane au ajali 8 zilisababisha vifo vya binadamu, na ajali zilizozalisha majeruhi zilikuwa ni 17. Sasa ukilinganisha na mwaka huu tulio nao kuanzia kipindi kama hicho cha Januari mpaka mwezi uliopita kwa maana ya Mei, ajali 15 zimeshatokea katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo mpaka muda huu jumla ya watu watano wamefariki katika ajali hii, kutokana na ajali hiyo. Lakini pia katika gepu hii ya ajali 15 ajali zilizobaki zimesababisha majeruhi mpaka muda huu. Kwa hiyo unavyolinganisha kwa takwimu za haraka haraka ndio ambazo zinatuongoza kujipima kwetu juu ya usimamizi wa usalama barabarani, tunaona kwa namna moja hatuchukui nafasi kujisifu utendaji, lakini tunasema tumepambana kwa kadri ya uwezo wetu kufikia hatua mpaka muda huu kuminimize zile ajali za barabarani. Kwa hiyo ndio maana nikasema hadi muda huu hali ya usalama barabarani inaridhisha kwa kweli kwa ujumla mkoa wa Kaskazini Unguja.
Ndio. Na tunataka tuhitaji kujua pia kwa kiasi gani imeweza kudhibiti ajali za barabarani kwa vyombo vya maringi mawili pamoja na magari.
Katika suala la udhibiti wa ajali za barabarani zina nyanja nyingi, na kwa sisi kama Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani, namna pekee tunazozitumia kwanza ni kuielekea jamii, kuipa elimu juu ya madhara ya ajali za barabarani na namna ya matokeo ya ajali hizo zinavyokuwa na watu wanapata nini baada ya kutokea ajali hiyo. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa elimu kwa maana ya wananchi, lakini sio tu wananchi, pia tunakwenda kwa upande wa madereva katika maeneo mbalimbali, tunatoa elimu ile, madereva wa magari, madereva wa pikipiki, na namna nyingine elimu hiyo tunaigawanya katika namna nyingi, ikiwemo kwenda field katika maeneo, Lakini pia kutumia vyombo vya habari kama vile Al Fatah pia tunavyotoa hii elimu hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanauelewa wa shughuli za usalama barabarani. Sasa ukiacha kadhia hii ya kutoa elimu, namna ya pili tunakwenda kwenye utekelezaji, operations. Operation, kwa kuwa sisi ni law enforcers, hatuna budi kwamba udhibiti wetu wa ajali unakwenda kukamata makosa yale ambayo tunaamini kwamba unapokamata makosa au kuzuia makosa yasiweze kutendeka, ni njia pekee pia ya kudhibiti zile ajali zisiweze kutokea. Kwa mfano, unapolikamata gari, uwezekano wa tairi zake haziko sawa sawa, na yeye huku amepakia abiria takribani 28 au 20. Unapo muelekeza dereva huwezi ukaendelea na safari mpaka ubadilishe tairi zako, ni moja ya sababu ya kupunguza au kudhibiti ile ajali. Lakini unapomkuta amekataa, pamoja na hiyo tairi na mambo mengine kuna ubovu, unapomchukulia hatua za kisheria, tafsiri yake na namna ya kufuata hivyo unamaanisha kwamba kesho asije akafanya lile jambo. Kwa hiyo hiyo ni moja na mbili ya kuainisha mambo ambayo tunadhibiti mambo ya uhalifu wa barabarani.
Ndio. Tunafahamu kwamba mwendo kasi ni moja ya chanzo cha kusababisha ajali nyingi barabarani, lakini bado madereva wanaonekana kuendesha mwendo kasi bila uoga. Je, huwa mnachukua hatua gani ili kuwaeleza sasa athari na madhara ambayo yanatokana na mwendo kasi?
Asante. Ukiacha ile elimu tunayoitoa, hatua ya kukabiliana na mwendo kasi, hakuna namna ya miujiza mingine, lakini ni kutumia vitendea kazi vya jeshi la polisi kuweza kukabiliana na mwendo kasi ule. Kwa mfano tunazo mkoa wa Kaskazini speed lidar ambazo tunazitumia katika kupima mwendo wa magari katika maeneo husika, hasa zile highway. Na tunavyozungumza highway kwa maana ya zaidi, hii ni barabara kuu inayoingia mkoa wa Kaskazini Unguja kutoka Mfenesini mpaka Mahonda, lakini barabara nyingine kubwa ni kutoka maeneo yale ya Kinyasini kwenda hadi Mkokotoni, na barabara nyingine kubwa ni barabara inayotoka Mkwajuni kuelekea kijiji cha Nungwi. Maeneo hayo ni miongoni mwa maeneo ni njia ambazo tunazisimamia kwa karibu mno ukilinganisha na barabara nyingine za mkoa wa Kaskazini Unguja katika kufanya kazi au kufanya operation ya kuangalia mwenendo wa vyombo vya moto barabarani. Na katika hilo anayekutikana au anayepatikana ameongeza mwendo kinyume na ule uliotajwa, mwendo unaozidi na ule ambao umetajwa na serikali kwa maana ya sheria. Tunaona katika sheria ya usafiri barabarani kifungu cha 118 kinaelekeza namna gani vyombo vya moto vinatakiwa kuendeshwa kwa kiwango gani vitembeapo barabarani. Kwa msingi huo, pale ambapo mwendo au kiwango cha mwendo kimezidi ambacho kimesetiwa katika ile kamera husika, kinakwenda kudetect lile kosa la yule ya kile chombo ambacho kimetenda kosa. Na sheria vile vile inaelekeza mtu yule ambaye amepatikana na kosa lile la kuendesha mwendo, sio mwendo kasi, lakini ni mwendo ambao hauruhusiwi, kwa sababu kuna maeneo unaweza ukatembea spidi 30 kwa mujibu wa alama ya barabarani inayokuonyesha, lakini ukakuta yeye ametembea spidi 50 au spidi 60. Maana yake sio mwendo mkubwa, lakini ni mwendo usioruhusiwa, kwa sababu ulitakiwa katika maeneo yale utembee kilomita 30 kwa saa, lakini wewe ukatembea zaidi ya mwendo ule. Kwa hiyo unapopatikana na kiwango cha mwendo zaidi ya ule ulioruhusiwa na serikali kupitia hii sheria, Napelekwa mahakamani.
Licha ya kuwa na speed light katika barabara ya mkoa wa Kaskazini, lakini bado madereva wanakuwa wanaonekana hawaiogopi kabisa na wanaendelea na kuendesha mwendo kasi. Unadhani ni nini hasa kinasababisha wao kutokuwa na uoga?
Mimi kwa fikra zangu au muono katika usimamizi, moja, ukiona dereva ameshindwa kuhofu jambo lolote ambalo ni hatari, ambalo kwa namna moja au nyingine mwanzo aliadabishwa, lakini bado unamuona anaendelea, ujue hiyo adhabu haikuwa sahihi sana kumpata mwenyewe. Aidha, wakati wa kumpeleka mahakamani, yawezekana kwa sababu polisi tunapopeleka mahakamani unaiachia idara au taasisi ya kutoa haki. Taasisi ya kutoa haki nayo ina wajibu wake na ina utaratibu wake wa kutoa haki. Sasa kwa namna fulani haifungwi na namna ya kumuonya au na namna yoyote ile ya kumuadabisha dereva. Sasa unapomuona dereva amekiuka mambo mengine au hakuadabika na bado anaendelea, ni wazi kwamba kuna mpasuko katika utaratibu ule ambao mara ya kwanza alipatikana na jambo lile akapelekwa mbele ya sheria, lakini akaona hakuadabishwa vizuri. Lakini namna ya pili, wakati mwingine anaweza wakawa wanafanya mambo hayo kwa nyakati nyingine, labda mathalan nyakati za usiku, nyakati ambazo dereva anaona muda huu wale wasimamizi wa barabarani labda hawapo. Kwa msingi wa kama usiku kuanzia saa 4 huwezi ukakuta askari wa usalama barabarani katika barabara hizo. Maana yangu ni kwamba kwa muda ule anaweza akautumia kufanya uhalifu wa barabarani pasina uwepo wa askari wa usalama barabarani. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukishuhudia, ndugu mtangazaji, kwamba madereva wengi hawaiogopi sheria kwa maana ya yenyewe, lakini wanaogopa au kuwa na hofu ya wale wasimamizi wa sheria. Wana hofu kwa maana ya kwamba wakati wapo watatekeleza, lakini hawaheshimu kwa maana ya kwamba uwepo wa wale ni kuniwekea mimi misingi ya usalama pamoja na abiria niliyowapakia, ili kuhakikisha naondoka katika safari yangu katika kituo A nafika katika kituo B kwa usalama na amani. Angekuwa ana uelewa huo mpana ambao kila leo tunawaelekeza, basi utagundua kwamba angeiogopa sheria, asingemuogopa askari wa kikosi cha usalama barabarani.
Lakini pia inadaiwa kuwa kuna madai, kuna baadhi ya askari ambao wamekuwa wakiendelea kupokea rushwa kwa madereva, na hiyo ndiyo sababu huenda ya madereva kuendelea kukiuka barabarani bila kuwa na uoga, kwa kutegemea kwamba watatoa chochote kitu alafu wataachwa na kuendelea na shughuli zao. Hilo unalizungumziaje?
Suala la tuhuma za wananchi au watu mbalimbali kuleta kwa maana ya kikosi cha usalama barabarani huenda kinahusika kwa namna moja au nyingine kupokea rushwa kwa madereva. Niseme kwa sababu ya ubinadamu, hilo siwezi nikalisema kwamba halipo, hilo lipo, ingawaje viongozi nikiwemo mimi na viongozi walionizidi mimi bado tunaendelea kukataza kama ilivyo utaratibu mwingine wa kufanya kazi kinyume na maadili yalivyoelekeza. Na kwa msingi huo niseme kwamba dhamira ya jeshi la polisi halimtumi askari yoyote wa barabarani na askari mwingine kufanya kinyume na maadili yaliyoelekezwa. Sasa yale yanatokana na mila na desturi za mtu mwenyewe binafsi na wala sio jeshi la polisi. Sasa tunapokuja kazini, mimi kama kumsimamia, namsimamia kama ni askari wangu, kama mtumishi.
Lakini anakuwa na mambo ambayo ni ya kinyume cha maadili, ambayo hujui katika background yake inatokana na nini yeye mpaka kuajiriwa kuingia mle. Kwa hiyo matokeo yake yawezekana ikawa ana vimelea vya kufanya vitendo kama vile, na ndio maana anaviapply katika utekelezaji wa kazi na performance inakosekana. Lakini niseme kwa ujumla wake, sio maagizo ya jeshi la polisi kwa askari wake kuweza kufanya vitendo kama vile. Na ndio maana kama mmekuwa wafuatiliaji sana wa mambo ya usalama barabarani au mambo ya kipolisi kwa ujumla, viongozi wakuu wa jeshi la polisi huchukua hatua stahiki za kinidhamu ili kukomesha huo utaratibu. Kwa hiyo ikiwa viongozi bado wanapiga kelele na sisi tunaosaidia katika nyanja hizo tunapiga kelele, kinachobaki pale ni tabia ya mtumishi mwenyewe. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zinazofanywa ni kwamba chanzo kikuu cha ajali za barabarani kinatokana na tabia ya ubinadamu. Ni binadamu mwenyewe ndio anasababisha ajali. Karibuni asilimia ni zaidi ya 72. Dereva mwenyewe ya ubinadamu ndo anasababisha ajali za barabarani. Sasa ukiichambua hii asilimia 72 yenyewe ndio utakuta unaitohoa kuna mwenda kwa miguu amekatiza barabara bila kuangalia, lakini ukimtoa mwenda kwa miguu utatizama sasa dereva mwenyewe amesababisha ajali kwa sababu ya mwendo mkubwa, na ndio ajali nyingi hizi tunazozishuhudia. Mwendo unakuwa mkubwa zaidi mpaka likitokezea jambo la ghafla unashindwa kujiandaa namna gani ya kuepusha ile ajali. Sasa utakuta kwa namna fulani dereva au binadamu ndio anayesababisha ajali kwa asilimia kubwa sana katika hilo. Asilimia hizi zilizobaki zinatokana na mfano hali ya hewa au labda zinatokana na mambo mengine ya miundombinu, kwa mfano yao kama nilivyosema barabara kuwa mbovu na kadhalika. Lakini huwa tunasema pamoja na barabara unapoiona kuwa ni mbovu, ina mashimo, we binadamu uliopewa akili ya binadamu, we huoni pale kama ukiingiza gari yako inaweza ikaleta impact tofauti. Maana yake inarudi pale pale, binadamu anapokuta miundombinu ile imeharibiwa, ni yeye kuchukua tahadhari kuingia katika lile shimo kwa utaratibu au kupunguza mwendo na kuenda kwa utaratibu ule. Kwa hiyo kwa namna hiyo utagundua namna gani ajali zinavyotekelezwa au zinavyotokea zaidi, zinavyosababishwa na madereva kuliko hiki ambacho umeniuliza, ambacho pia ni miongoni mwa vishawishi vidogo vidogo na vingine vinavyoleta athari katika kutokea kwa ajali maeneo mengi ukiwemo mkoa wa Kaskazini Unguja.
Nataka nijue pia utaratibu wa utoaji wenu wa elimu kwa madereva pamoja na watumia barabara ambao tunasema ni watembea kwa miguu. Huwa mnatumia njia gani katika kuwafikishia elimu au kuwajuza kuhusiana na swala zima la usalama barabarani?
Njia kama nilivyotangulia kusema zipo tofauti, ikiwemo hii ambayo sasa hivi tunaitumia ni njia moja wapo ambayo imani yangu wananchi wataisikia na wataifanyia kazi, na yule ambaye hafahamu hili kupitia kauli zangu ambazo nimekuwa nikizungumza na wewe ndugu mtangazaji, basi anakuwa ameelimika, kumbe hili silo, linakuwa hili ndio sahihi. Lakini namna nyingine nimejaribu kukwambia kwamba mfumo mwingine tunaotumia ni pamoja na kuwafikia katika maeneo ya vijijini walipo au kwenye mikusanyiko mbalimbali. Kwa mfano, kwa upande wa kundi la wanafunzi ambao pia nao ni watu ambao wanaathiriwa na ajali za barabarani, huwa tunakwenda mashuleni kutengeneza utaratibu wa kuwapa elimu wanafunzi juu ya madhara au juu ya wanapotembea barabarani wakati wa kwenda na kurudi shuleni. Lakini namna ya pili, polisi wana utaratibu maalum ambapo wamejipeleka zaidi karibu na wananchi kupitia mwenyekiti wa kijiji, kwa maana ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sheha. Kwa maana polisi wanakwenda kule na kila shehia kuna askari polisi ambayo huwa tunafanya utaratibu wa kutengeneza mikutano na vikao mbalimbali vya kile kijiji au mtaa kuweza kufikisha pamoja na makosa mengine ambayo ni kero katika jamii, likiwemo kosa la usalama barabarani. Kwa hiyo tukifika kwa waheshimiwa masheha, mambo tunayoyasema tunajua ni ujumbe tunawapelekea wananchi katika njia ya kutoa elimu, na kwa namna hiyo huwa majibu yanapatikana, kwa sababu unapowaelimisha watu katika namna hiyo, wanapouliza maswali, unapowajibu, wana act kweli wameelewa.
Okay, na je, kuna operation yoyote ambayo mmeiandaa kwa ajili ya kuweza kuondosha kabisa ama kupunguza kabisa swala la ajali za barabarani? Kwa sababu tunaamini mkiwa kama jeshi la polisi ambalo mnalinda usalama barabarani, mnatamani kabisa hata ipite mwaka bila kusikia ajali wala kutokea ajali.
Uwezekano wa kupunguka kwa ajali upo, lakini kuisha kabisa haiwezekani kuisha kabisa. Licha ya kwamba kweli tunatamani ifike mwaka ajali za barabarani zisitokee, lakini ni jambo ambalo haliwezi kutokea.
Ndio.
Labda Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala mwenyewe ajalie kufanya hivyo, lakini uwezo wa binadamu haupo hivyo. Lakini pamoja na kwamba tunatamani iwe hivyo, tunajitahidi katika kufanya operation. Operation ni moja kati ya jambo muhimu sana linalopelekea kupunguka kwa ajali za barabarani. Na kwangu kule mkoa wa Kaskazini, mkoa ninaosimamia kwenye jukumu la usalama barabarani, kwa kila wiki mara mbili nafanya operation za usalama barabarani. Lakini Jumamosi tulifanya operation moja kubwa sana pale kijiji cha Nungwi, kijiji ambacho kwa namna ya kilivyo muda huu ni kijiji ambacho kina uwekezaji mwingi wa mambo ya kiutalii. Kwa hiyo kufuatia utalii huo na mambo mengi sana yakiwemo ya uhalifu hayawezi kukosekana. Sasa kufuatia hilo na suala la uhalifu wa barabarani ni ndani yake. Sasa tunapoona kupitia takwimu kwamba katika takwimu hizi kuna jambo hili, na ndio maana tunavyotumia zile takwimu kuweza kujitathmini wapi tuzidishe na wapi tupunguze. Sasa tulipoona mbona kwa upande huu ajali au uvunjifu wa makosa yamekuwa mengi, tunapotizama recorded mbona zinaonyesha Nungwi kwenye mapikipiki kuko vibaya zaidi. Nguvu za jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, juzi Jumamosi zikaelekea, tukaenda kufanya operation na tukafanikiwa kupata pikipiki au bodaboda nyingi, tukazikamata kwa mujibu wa utaratibu na tukazichukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo pamoja na hatua hiyo, ni miongoni mwa mambo ya kuhakikisha kwamba lile tamanio letu la kuhakikisha kwamba ajali zinapunguka, imani yangu kwamba moja ya hatua ndiyo pamoja na hii. Na tumeona kwa sababu kaskazini au mkoa wa kaskazini wa mwaka 21 20, mwaka 2019 18, sio kaskazini hii ya mwaka 21 22 23. Hasa hususan mwaka wa 22 na 23 hakuna ajali za kutisha kama ilivyokuwa kawaida kabisa kabisa, kinyume na mtizamo wa nyuma ambao ajali zilikuwa lukuki. Unapokwenda kaskazini sambamba na mikoa mingine kwa maana ya kusini, ilikuwa ajali ni nyingi sana, na hili lilikuwa likitokana na juhudi za serikali kutengeneza barabara nzuri. Pia nayo inaweza kuongezeka. Kwa nini ajali za barabarani? Kwa sababu sio barabara mbovu tu, lakini barabara nzuri, watu wanajisahau, wanakwenda hilo ambalo tumelizungumza over speed, kiasi cha kwamba anashindwa hata kuheshimu hata zile alama, anakwenda kwa mujibu wa kinyume na utaratibu ulivyoelekeza. Sasa unapokuwa unakwenda kwenye barabara nzuri, baada ya nia ya serikali kuhakikisha maendeleo yanafika sehemu nzuri, watu wanasafiri salama na mambo ya kiuchumi yanazidi, basi inakuwa ni kinyume chake. Zile barabara nzuri zinageuka kuwa ni makaburi, watu wanakufa barabarani.
Lakini imekuwa ikisemekana kwamba huwa mnazidisha uangalizi au ulinzi katika kuangalia barabarani, hususan kama viongozi wakiwa wanapita katika mikoa yenu, na wananchi wamekuwa wakililalamikia hilo, na wakishapita basi mnakuwa mnaachia magari yanapita bila utaratibu wowote. Ili pia unaweza ukatuweka sawa.
Au tuhuma hizo of course nikiri zilikuwa zikitokea kipindi cha nyuma, kabla hata not only kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, lilikuwa ni tatizo la kuelimishana katika kikosi cha usalama barabarani hata Zanzibar kwa ujumla. Kwa mfano katika siku za nyuma karibuni, ilikuwa mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mjini, matukio kama hayo yalikuwa yakiripotiwa, hasa napokwenda kwenye vyombo vya habari napewa taarifa hizo, lakini tulivyokuwa tunaelimishana katika mabaraza yetu namna ya utiifu katika wakati mara baada ya msafara, ndivyo hivyo hivyo ambavyo sasa hivi huo utaratibu umekuwa haupo. Na ukiwa unajitokeza kwa sasa, ni tabia, narudia, ni tabia ya mtumishi mwenyewe. Lakini maelekezo ya Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani ni kwamba wakati unatengeneza utaratibu mzuri kwa ajili ya viongozi wakuu waweze kupita kwa maana ya msafara rasmi, maana yake msafara ule utazuia magari pande zote nne au kadri ya ile eneo lilokuwepo utazuia magari. Sasa vivyo hivyo wakati wa msafara kupita, ni wajibu wa askari kuendelea kuongoza magari katika eneo alilopangwa, kuhakikisha wananchi na watumiaji wa barabara wanaenda kwa utaratibu stahiki mpaka ile hali irudi kuwa ile ya kawaida kama ile ya awali ambapo kabla ya msafara kupita ilikuwepo pale mwanzo.
Mwisho kabisa, unatoa wito gani sasa kwa madereva pamoja na watumia barabara, nikizungumzia hasa watembea kwa miguu?
Wito wangu ni kwamba pamoja na kwamba ni kweli madereva wanasababisha ajali kwa kutembea barabarani kwa mwendo mkubwa sana, lakini kwa upande wa pili wananchi nao wanapaswa kuchukua hatua stahiki wanapotembea barabarani, kujenga uelewa kwamba natembea barabarani, barabara ile inakuwa ni ya watu wote, ikiwemo zile yale magari pamoja na vyombo vingine kama mikokoteni, wanaoburura wanyama, wapanda pikipiki, wapanda baiskeli, na wewe mwenda kwa miguu. Na hao wenda kwa miguu wapo walemavu, kwenye makundi ya wasiosikia, kuna kundi la wasioona, wote wamepewa jukumu la kuitumia barabara yao ya umma. Sasa kwa kuwa wote wametakiwa kutumia barabara, kila mtu na utaratibu wake. Msingi wangu wa maelezo yangu ni kwamba wawe na uelewa na wawe na utayari kwamba barabarani mle sio sehemu ya wao kucheza. Unapotaka kutoka sehemu A, unataka kukatisha barabara kwenda sehemu B, kanuni zetu ziko wazi tunazowaelimisha wananchi ni kwamba ni fast kuelekea upande wako wa kulia, kuangalia, je, kuna chombo kinachokuja karibu na wewe. Unapoona kuna chombo kinakuja karibu na wewe, ni kukisubiri kipite. Baada ya kupita chombo kile, unabadilisha upande kuangalia upande wako wa kushoto. Unapoona hakuna chombo kinachoweza kupita kwa muda ule katika barabara ile yenye mita 8 au mita hata 12, tafsiri yake unarudisha tena macho yako au upande wako wa kulia kuweza kufanya confirmation kwamba kule nilikoanza mwanzo hakuna chombo cha moto au chombo kingine kinachokuja. Baada ya hatua zile tunazowaelekeza, wewe unakatiza barabara kwa usalama na amani. Ukifuata kanuni hizo, uwezekano wa kupunguza ajali kwa namna kubwa sana kwa wenda kwa miguu basi upo kwa namna hiyo. Lakini huwa tunaona kwa wale wenda kwa miguu, kwa sababu nyingine wanazoziona barabarani, mtu ana mambo Kichwani, amekuwa na stress, amekuwa na hili, amekuwa na jambo hili, tunawashauri wasitumie barabara, wabaki nyumbani au wafuatane na watu wenye uelewa kwa muda ule. Pale ambapo anataka kukatiza barabara, basi afuate zile kanuni. Na ndio tunatoa wito kwa namna hiyo, kwa sababu tumeona kuna msingi wa kuwa labda anayelaumiwa ni dereva tu. Hata anapopata lile ajali utakuta kwamba labda dereva aende pale kuomba msamaha. Sasa isichukuliwe tu kwamba dereva yule ndio atakuwa ametenda kosa, bali hata wewe mwenda kwa miguu una wajibu wako, una utaratibu wako kwamba hapa pana taa nyekundu ndio magari yanatakiwa yasimame, lakini hapa wananchi wanaruhusiwa wapite mguu, lakini kuna taa inazoruhusu magari yapite, wewe na wewe unaenda kukatiza pale, hatutamlaumu dereva kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wito wangu kwa wenda kwa miguu na kwa ajali za sasa zinaongezeka na wenda kwa miguu, basi nia ya kikosi cha usalama barabarani ni njema, basi wafuate elimu hii ambayo tunaitoa katika vyombo tofauti vya habari, au hata tunapowafikia katika maeneo yao, tunavyoweka mabaraza, basi wawe na utayari kwa kuheshimisha maisha yao yaweze kuendelea.
Nashukuru sana kwa muda wako na tumejifunza mengi kutoka kwako. Tuseme asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa kipindi chetu, na leo hapa studioni kwetu tulikuwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Musli Heri Dalali, lakini pia ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kaskazini Unguja. Naamini tumejifunza mengi sana kutoka kwake, na tuendelee kuzidisha umakini pindi tunapotumia barabara, hususan kwa sisi watembea kwa miguu, lakini pia kwa wale madereva. Ulikuwa nami Nuru Mangi. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asante.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.